Haleluya.
Amen.
Fungua na mimi kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza hadi wa 4. God told me something today. Leo Mungu ameniambia jambo fulani. Anasema hivi, na ujumbe wangu ni mfupi hivyo hivyo. Ukiuelewa hivyo ndio umeshaelewa, na hata nikiingia ndani kufundisha itakuwa ndio umeshaelewa vile vile juu juu kwa juu. Hallelujah.
Amen.
Whatever you buy, it has to change its title to become your title.
Chochote unachokinunua lazima kibadilike kiwe kitu ambacho
It has to change its title.
lazima ibadilike kuwa kitu au kuwa kitu ya kile jina lake.
Jina lake libadilike. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu akisha kukupa title deed ya nchi hii, itabadilishwa, itaitwa kwa jina lako.
Amen.
Hapo ni sawa?
Yes.
Amen.
Once huyu mdada aliponunua hii gauni, ikatoka kuwa mali ya mwenye duka, si ndio? Si ndio?
Amen.
Ikaenda kwake, ikawa mali ya kwake.
Ya kwake.
Na kwa hiyo ikaitwa kwa jina Hallelujah.
La kwake.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ulichokinunua lazima kibadilishwe jina, kiwe kiitwe kwa jina lako.
Amen.
What have we bought?
Kitu ulichokinunua.
Ni kitu gani tumekinunua?
The share of what?
Tumenunua ardhi ya kwetu, si ndio?
Yes, we dollar land.
Na leo Mungu akawa ananiambia kwamba ardhi, ardhi, ardhi. Nikawa najua so what? Ardhi, ardhi. Niambie lazima ibadilishwe title deed.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We bought.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Mungu akupe jina katika nchi yako.
Amen.
Amen.
Maana yake nini? Kwamba kitu ulichokinunua ama na nataka kusema hivi, somo langu lina, kama unaliandika uliandike hivi: ardhi niliyoinunua, ardhi niliyoinunua lazima niipe jina. Ardhi niliyoinunua lazima niipe jina. Haleluya. Ardhi niliyoinunua lazima niipe jina. Umenielewa eti?
Amen.
Okay. Tumeshanunua ardhi, sio? Tumeshanunua mboga eti?
Amen.
Mungu akiumba ardhi, aliumba ardhi ilikuwa haina jina. Haleluya.
Amen.
Sasa baada ya muda watu walipoanza kupewa makazi, ikabidi papewe majina. Jina la kwanza kabisa lililowahi kuitwa duniani lilikuwa ni Eden. Haleluya. Kwa hiyo kipande cha ardhi kikaitwa nini? Aden. Lakini dunia ni kubwa yote, haikupewa jina. Amen. Vitu vingine anayevipa jina ni yule anayevimiliki. Haleluya. Biblia inasema Mungu aliwaumba wanyama, hata wanyama hakuwapa majina, akamletea Adamu awape majina. Si ni sawa? Kitu unachokuwa na amri ya kukipa jina, wewe si ndio mwenye wewe ndio mwenye umiliki. Ni sawa? Hapo tuko kwenye pamoja.
Amen.
Haleluya. Nataka Mungu akusaidie kile ulichokinunua kiitwe kwa jina lako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akawa ananisemesha kwamba tumenunua hiki, tumechukua hiki, tumeteka hiki, tumemiliki mpaka na kiti. Lakini ikitokea mtu akakuuzia gari, akakupa mpaka na blue card, akakupa mpaka na mkataba, lakini kama ile blue card haitabadilishwa jina, muulize huyu ndugu yangu hapa na majibu sahihi. Ashawahi kufungiwa magari mawili TRA, matatu yamefungwa TRA, lakini amenunua kwa hela yake na bado magari hayaingizi fedha. Kisa shida nini? Title deed. Umeshaelewa eh?
Nilimuuzia, aliyemuuzia alikuwa na jina langu, hakubadilisha, akaweka jina lake, then wakaikamata.
Kamata. Nani aliyekuja kutafutwa?
Mimi.
Umeshaelewa? Na umeshaelewa?
Amen.
Amen. Mungu akaa ananiambia jambo, akitaka kuja mboga anamtafuta aliyetoa jina la mboga, maana ndiyo mwenye umiliki. Alafu wewe umesema umenunua, una blue card ya mboga, sawa? Si ni sawa? Si ni sawa? Una kiti cha mboga, sawa. Lakini akitaka kuja wanauliza, jamani, kwa mboga ni wapi? Wanamuonyesha pale. Alafu wewe unasema mimi ni mmiliki wa mboga. Tuko kwenye pamoja. Unajua atakachokifanya mboga, atasema ni sawa, karibu hapa ndio kwangu. Alafu hii nchi kuna jamaa amejifanya mjanja, yuko pale ameniibia, nataka mtwange makofi arudishe. Ama anaanza kukabidhiana upya, anauziana na mtu mwingine, anamuuzia, alafu anamwambia nenda kachukue. Ukifika huko mnaanza kugombana wewe na huyu mwingine. Hamjai kuona ardhi za hivyo? Amen. Hamjai kuona ardhi imeuzwa mara hizi?
Naam.
Why?
Hadi mara tano.
Hadi mara 5. Si mnanielewa eh?
Amen.
Simple. Tunajifunza kirahisi rahisi, au sio? Kirahisi rahisi tu, lakini ndio ukweli wenyewe.
Amen.
Ukishaelewa tu hapo mwanangu, umenasa. Wewe miliki mji wako, badilisha na jina.
Amen.
Soma hiyo mwanangu. Soma hiyo kabisa. Anasemaje? Katika nchi ile upewayo na Bwana Mungu. Mungu amekupa nchi. Ehe, kwa hiyo iitwe kwa jina la ya shetani.
They lost Exodus what?
Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3 hivi.
Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Ndio. Ni vizuri usome tu wa 3, haina shida.
Nanyi mstari wa 3. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao.
Mtu mmoja aseme hayo yote tumeshayafanya.
Hayo yote Tumeshayafanya.
Tuendelee sasa.
Na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo.
Sema hilo tu ndio hatujalifanya.
Hilo tu.
Haleluya. Au umeshalifanya? Jamani, tumeshalifanya. Tunafuta hilo jina, tunalipa jina lingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umeshapata hiyo picha? Mstari wa 5. Landa mashakataba.
Anasema, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake.
Ni huyo Mungu wenu sasa Nyinyi sasa ndio, Wow. Umesikia hiyo habari eh? Kuna mahali Mungu anapachagua apaweke nini?
Jina lake
Jina lake. Kwa hiyo pataitwa kwa jina la nani?
la Kristo Yesu.
Pataitwa kwa jina la nani?
La Kristo Yesu.
Si pataitwa kwa jina la huyo Mungu. Amen.
Amen.
Si amepachagua, ameweka jina lake, pataitwa kwa jina la Bwana. Haleluya.
Amen.
Okay. Nataka twende vizuri kwa kuwa ninajua somo langu limeisha mpaka hapo, kama umenielewa kiasi, ila sasa nikuongezee uthibitisho kidogo. Biblia inaposema ya kwamba hapo mahali ambapo Mungu amepachagua, yeye Mungu anachokifanya anawaambia Israeli, enendeni katika nchi ya Kanaani, nimewapa yote. Haleluya.
Amen.
Alipowapa nchi ya Kanaani, kumbuka nchi ile ilikuwa na jina lingine ama haikuwa na jina? Kanaani ni mjukuu wa Nuhu. Amen.
Amen.
Kanaani ni mjukuu wa nani? Wa Nuhu. Kanaani mwenyewe asingeweza kuitwa Israeli ama Tanzania, aliitwa Kanaani. Kanaani hakuwepo wakati wa baba yake akikosea, lakini kosa la baba yake likaenda kutokea kwa nani?
Mpaka nane.
Kwa Kanaani. Kanaani anazaliwa haelewi kama yeye ni mlaaniwa. Tuko kwenye pamoja di.
Amen.
Maana kuna ndugu wengine sasa, mimi hata sijahusika kwenye matambiko ya kwao. Mimi nimekataa kabisa mambo ya matambiko, sitaki kujihusisha. Sawa, unaitwa nani? Haleluya.
Amen.
Sasa Kanaani hajui, lakini ilifika siku Kanaani amelaaniwa kwamba na alaaniwe Kanaani. Amen.
Amen.
Kanaani akaenda akachagua eneo lile ambalo leo linaitwa Israeli, akakaa, lilikuwa bonde zuri, akaanza kuzaa, akazaa, akaongezeka sana, yakatoka zaidi ya makabila 12. Maana Israeli akiingia Kanaani alikuta makabila 12, yani mataifa 12, wafalme 12. Tuko pamoja? Ambao ndio hao hao Mungu naye akaingiza ngapi? 10 na ngapi? Tuko kwenye pamoja? Sasa angalia, Kanaani amelaniwa. Mungu anatoka kula anamwambia Ibrahimu, nimekupa nchi hii. Hiyo nchi inamilikiwa na Kanaani. Unaona maajabu hayo? Ni sawa na mimi leo ninatoka hapa, nimetoka zangu kule Kilimanjaro, nimekuja hapa nakwambia hivi. Okay. Pastor, Prophet, nimekuja hapa, nimetumwa na Jehova, yeye aliyenituma, mimi niliyetumwa, nimekuja nikwambie hii nchi Bwana asema nimekupa na itakuwa yako wewe na uzao wako. Haleluya.
Amen.
Alafu huyu Bwana anaendelea kukua. Ninaposema namna hii, nchi hii inamilikiwa na mtu mwingine. Tuko pamoja? Inamilikiwa na mtu anaitwa Kanaani. Kanaani yeye akazaliwa, akakua, akafa. Watoto wake wakazaliwa, wakakua, wakafa. Wakaendelea tena, wala si vitukuu, ndivyo vikatengeneza nchi yote ikaitwa Kanaani. Umeelewa?
Amen.
Nchi yote ikaitwa nini?
Ana
Okay. Nchi ile, ardhi ile iliitwa Kanaani kwa sababu inamilikiwa na nani?
na Kanani.
Mungu akamwambia Ibrahimu, inunue nchi ya Kanaani. Alipofika tu hatua ya kwanza kuinunua nchi ya Kanaani ilikuwa kujenga madhabahu ya Mungu.
Amen.
Tuko kwenye pamoja?
Amen.
Tuko kwenye pamoja?
Amen.
Tuko kwenye pamoja?
Amen.
Kitu ambacho pengine na wewe umekwisha ukifanya, si tayari tumejenga na madhabahu?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akachinja na wanyama, yani akatoa sadaka ya kununua, si tunanunua kwa damu, si ni sawa? Akachinja, lakini anahitaji mmiliki, mtu wa kurithi, hivyo wakaendelea kuzaliwa. Ndio kama hivi, 1 2 3. Wewe inaonekana uko spidi tayari, unao watoto 4 already, uko spidi sana. Ibrahim mwenzio alipata katoto kamoja miaka 99. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Unajua kuna wakati mwingine unakuwa na mission ambayo sio ile Mungu aliyokutuma. Ukiwa na mission ambayo Mungu amekutuma, you don't worry. Huhitaji kuwa na mashaka.
Kweli.
Kwa sababu unasimama kwenye nini?
Nafasi
Mission. Mimi nimetumwa kukomboa mboga na komboa nini? Whether nikishaikomboa mboga itabaki na watu au hawatakuwepo watu, nimemaliza kazi ya kukomboa nini?
mboga.
Biashara imeisha. Mission yangu imeisha. Sihitaji mission ya jirani yangu. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Haleluya sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kila mtu na mission yake. Amen.
Amen.
Mimi kufanya hizi kazi ndo wow, my bulele. Ni kazi yangu. Sasa angalia. Huyu mtu anaitwa Kanaani akakaa akajisahau miaka zaidi ya 1000. Wameshasahau kwamba wamelaniwa. Lakini kumbuka wanaongezeka na kuzaliana kwa spidi kubwa sana, ila wamelaniwa. Ni wana nini?
Laana
Laana, ila wanazaliana na kuongezeka sana.
kwa spidi
Na Biblia inasemaje? Usifurahie. Usihuzunike, sijui usichukie kufanikiwa kwa mpumbavu, maana kutamwangamiza.
kwa mwovu
Ni sawa tu na kuku wa kisasa, anakula sana asubuhi, mchana na jioni, asijue baada ya siku 30 kisu.
baada nyingi, wiki 3
Baada ya wiki 3. Kumbe analishwa sana ili achinjwe, hajui. Ndivyo ilivyo mwenye laana, anafanya kwa spidi na kufanikiwa na kujenga majumba na manini na manini na manini na manini na manini, lakini kumbe anafanya hivyo hajui. Baada ya muda sio mrefu atatuuzia vyote kwa bure, kama sio kwamba atatoa sadaka.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Using'ang'ane sana na hivyo. Biblia inasema atavitukusia kwetu.
Amen.
Umenielewa? Atavifanyaje?
tavitukusia kwetu.
Atatikisa hivi. Na Biblia inasema muovu atakuwa ngazi yetu, tamkanyaga usoni.
Amen.
Amen.
Amina.
Mimi sikutii moyo, lakini ndio ukweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo jina lile likakuwa, akaitwa Kanani. Mungu alipoichukua ile nchi ya Kanani ili kumpa Yakobo, angalia alichokifanya, akabadilisha title deed nchi ile ghafla. Alichokifanya, alifyekelea shingo mtu yote wa Kanani, futilia mbali, maana amelaniwa. Umeelewa? Sema nimeelewa nusu. Alipofika pale alifuta ukoo wa Kanani wote, kufa wote, chinjwa, wakafa. Alafu ile nchi ikabadilishwa jina. Anasemaje? Kuanzia leo wewe hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Amen. Na kuanzia hapo panaitwa taifa la, na leo ile nchi inaitwa nini? Inaitwaje?
Israeli.
Usipo hivi, nikuulize swali. Kwa mfano, Yakobo angeingia akaishi na uzao wake akiitwa Israeli, si ni sawa? Alafu na nchi ingekuwa inaitwa Kanani. Mungu angekuwa akija anakuja kwa Yakobo au kwa Kanani? Bwana atusaidie sana.
Amen.
Unaelewa hiyo hoja? Kwa nini Mungu aliamua kubadilisha title ya taifa lililoitwa Kanani kuita Israeli? Kwa sababu alijua matuo yake. Mungu hawezi kukaa kwenye laana. Amen.
Amen.
Hawezi kukaa kwa nini? Kwenye laana. Anahitaji kukaa kwenye nini? Baraka yake. Sasa amefika katika nchi, hapa kuna miungu ya Wakanani. Anamwambiaje Yakobo? Ndio hapo sasa tumesoma. Anasema tunza katika mambo utakayopaswa kuyafanya katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako, hiyo nchi ya Kanani. Utakapoingia kwenye hiyo nchi ya Kanani, utakapoingia kwenye hiyo nchi ya nini? Angalia utakayoyafanya, hakikisha. Umeyaona haya aliyosema? Amen. Mama tusomee kidogo mstari wa kwanza na wa pili, maana inawezekana ni chapo.
Biblia inasema, hizi ndizo amri na hukumu
Amri na hukumu utakazotunza kuzifanya.
utakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana.
Hii nchi ambayo Bwana amefanyaje? Si umeshaikomboa sasa? Si unasema Mungu amenipa?
Amen.
Si amekupa Mungu tayari? Sasa kama amekupa Mungu, tunza mambo haya utakayopaswa kuyafanya. Amen.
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 Yaani ninaongea kama kiumbe cha kimbingu. Tuendelee.
Mungu wa baba zako kuimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi.
Siku zote mtakazoishi katika nchi hiyo.
Mstari wa pili.
Ndiyo.
Vunjeni kabisa mahali pote
Vunjeni kabisa mahali pote.
walipokuwa wakiitumikia miungu yao
Walipokuwa, yani sehemu za madhabahu zao.
mataifa mtakayoyamiliki.
Sikia hiyo habari. Unaisikia hiyo hoja? Mataifa mtakayo, mataifa mtakayo.
Yamiliki.
Kulikuwa na mataifa 12 ambao ni watoto ama wazao wa nani? Wa Kanani, wanaishi kule. Anasema mtawamiliki hao. Haleluya.
Amen.
Sema na wamiliki watu wa Mboga.
Na wamiliki watu wa mboga.
Na miliki Nzega.
Na miliki Nzega.
Na miliki Tabora.
Na miliki Na miliki Na miliki Kwa jina la Yesu.
Na miliki Tanzania. Na miliki Afrika. Kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Uko sawa? Uko excited kwamba ninamiliki eh?
Amen.
Eh?
Amen.
Uko serious kweli? Uko serious kabisa? Unamaanisha kabisa? Amen.
Amen.
Okay, kwa hiyo katika nchi mtakayo imiliki ni Mungu amekupa ili uimiliki, lakini ndani ya ile nchi kuna mataifa already. Amen.
Amen.
Kuna nini?
Kuna mataifa.
Kuna mataifa yamo mle ndani, yamekaa, yamejibwedeka kabisa, yanasia mimi hapa nina miaka zaidi ya 200 nakaa hapa, hapa panaitwa ni Mboga, niko Mboga miaka 200 300 iliyopita. Hivi unazungumza nini kijana? Umekuja jana unazungumza nini? Angalia hapa ndipo baba zangu na babu zangu walikuwa wanafanya matambiko miaka zaidi ya 300. Tumefanya hapa. Mvua zikinyamaza sisi tunaenda hapa, mvua inakuja. Chakula kikiwa hamna, sisi tunaenda hapa, chakula kinakuja. Wewe kijana umekuja jana, unaanza kusema Yesu, Yesu, eti Yesu, eti Yesu, tusiabudu wewe binti, nimekuzaa wewe, unajua hata unaelewa, nimekuzaa jana tu hapa. Unaelewa hiyo habari?
Nimekuzaa jana tu hapo mtoto. Unaleta we fumba mdomo wako huu. Alafu wewe unasema Bwana amenituma nikunyang'anye hiyo ardhi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana amenituma nikunyang'anye hiyo nchi.
Amen.
Wewe zina kutosha. Twende polisi. Naambia sio kihivyo, mimi nishamaliza kesi. Nishamaliza nini? Ishaenda mahakamani ikafanya nini? Ikashaisha miaka. Hapa nakusubiria tu uoze. Lakini tulishamaliza hiyo kesi. Haleluya. Haleluya. Waswahili wanasema mdo mdo. Baada ya muda kidogo nasikia naanza. Mimi bwana nataka nihame hapa. Unaenda wapi tena? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia staili yake ya kuhama. Anazaa kitoto cha kwanza. Kile kitoto kimezaliwa tu. Kinasema mimi napenda kanisa la walokole. Sema wewe baba yako na babu yako tunasali pale. Mimi nasali pale. Tayari tumeshaokota.
Amen.
Mpaka anakuja yeye kuondoka. Hiyo nchi yote ni mali yetu.
Amen.
Tushamiliki. Tushatawala.
Amen.
Hivi tuko pamoja?
Amen.
Anasema usiogope Israeli, nitamuondoa Mhivi na Mkanaani na Myebusi na Mnasi na Mperizi na Mhivi, hatua kwa hatua. Hatua kwa Tuko kwenye pamoja?
hatua.
Hatua kwa, lakini nitafanya nini? Tamuondoa. Umenielewa? Umenielewa? Kuna watu leo wameonekana wamekaa kwenye viti vya enzi vya kijiji na mji. Mimi ndio mwenyewe. Kwa taarifa yako, baada ya kufa kwako hakuna atakayebeba uchawi wako. Ukishakufa hakuna atakayekubali kurithi nini? Uchawi wako. Na akishakataa kurithi uchawi wako, biashara yako imefanya nini? Na jina lako limefanya nini? Na tunalikansel jina lako juu ya nchi.
Amen.
Amen. Anasema jina la mahali hapo likatilieni, lifutilieni mbali. Jina la Kanaani mpaka leo halipo kwenye ramani. Tuko kwenye pamoja? Mpaka leo jina la Kanaani limefanyaje? Limefutika. Ndivyo tunataka tufute majina. Amen. Maana kuna watu wanamiliki, wana majina makubwa, mimi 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 mimi, lakini tukishawafuta namna hiyo tunakuwa tumeshafuta habari yake.
Amen.
Alafu tunatangaza jina jipya.
Amen.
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 Tunatangaza jina Yes, uko na mimi pamoja.
jipya. Amen.
Uko na mimi pamoja.
Amen.
Uko na mimi pamoja. Sema ninafutilia mbali.
Ninafutilia mbali.
Amen.
Amen.
Mambo haya ni rahisi tu, huhitaji kutumia nguvu nyingi. Elewa tu, mada moyo na nia ya ndani inaona, basi umeshafika. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yaani mdo mdo ukitaka bisha sana, najua nikisha kuondoa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili utaanza kuleta ubishi ubishi mwingi sana. Wewe ukishataka kubishabisha, endelea kubisha sana, lakini biashara imeshaisha, kesi mahakamani imeshafanya nini? Ishaisha. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Kwa hiyo majina ya waganga juu ya ardhi yanafutwa kwa damu ya mwana-kondoo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Hii nchi itaitwa kwa jina lingine.
Amen.
Uko pamoja na sisi?
Amen.
Uko pamoja nami?
Amen.
Unapenda ibadilishwe jina?
Amen.
Tulikuwa tunafanya kuweka wakfu viwanja vile vya kanisa, na nilikuwa natamka neno na nikashangaa hata usiku Mungu ananikumbusha kwamba kuanzia leo wewe nchi utaitwa kwa jina la fulani.
Amen. Amen. Amen.
Kiwanja chochote kinachomilikiwa na nuru ya Kristo kitaitwa kwa jina la nuru Kinachomilikiwa na Sarai kitaitwa hivyo hivyo.
ya Kristo. Amen.
Kitaitwa kwa jina la nani?
Nuru ya Kristo.
Sarai wewe. Eti cha kwako kinaitwa nuru ya Kristo. Isipokuwa Mungu wako atakuwa Mungu wa hiyo nchi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wananielewa vizuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mambo yanakaa vizuri, si ni sawa? Kwa hiyo Mungu anasemaje? Anasema jina la mahali hapo lifutilieni mbali kabisa. Angalia, shetani alikuwa na mahali pake mbinguni na alikuwa na mahali pake juu ya nchi. Haleluya. Biblia inasemaje? Shetani alikuwa amepewa kwenye milima ya Adeni, anazunguka kama nyota ya alfajiri, anakanyaga, akikanyaga hivi, mbingu zinafurahi. Kuna mahali alipewa ndani ya bustani ya Edeni. Usije ukafikiri alienda kwenye bustani ya Edeni. Biblia haijasema nyoka akatoka nje ya bustani ya Edeni akaenda kwenye bustani ya Edeni, ama labda nafikiri mimi nimekosea kusoma.
Hapana.
Haijasema, ila ndani ya bustani ya Edeni kulikuwa na milima ambayo alikuwa yeye anapita mle ndani. Mungu anaposhuka kuja kutembelea katika ile nchi ya Edeni, anapokanyaga hivi shetani, anaposhuka anasikia shetani anapita mtaani huko. Anapopita yani mziki unapiga, yani yeye jamaa akijitikisa hivi ni mziki, akijitikisa hivi ni mziki, akitembea namna ni mziki. Yani hivyo vyote anavyotembea ni mziki, yani ni mziki. Ndivyo alivyokuwa ameumbwa namna hiyo. Sio kwamba shetani alikuwa mbinguni, ila alikuwa na mahali pake bustanini kwa Edeni. Sema nimeelewa kiasi. Usielewe sana usije ukafaulu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa na mahali pake huko. Amen.
Amen.
Si ndio Biblia inavyosema au mimi nimekosea jamani?
Ndivyo inavyosema.
Ndivyo inavyosema eh? Alikuwa na sehemu hapo, na kwa sababu alikuwa na sehemu, baada ya kukosea, Biblia inasemaje? Wala mahali pake hapakuonekana tena. Maanake jina la mahali pake lilifutwa. Umenielewa hiyo habari?
Amen.
Wala mahali pake hapakuonekana, palifutwa, jina lake likafutwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua Bwana, Mungu ni wa ajabu sana. Hawezaki kushindana na mtu. Kwenye kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 8. Bwana Yesu atusaidie. Ufunuo 12 mstari wa ngapi? Anasema wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Hivi unaweza kuona hiyo habari? Shetani alinyanyua akasema mimi nitainuka juu sana niende nikawe na kiti kule mbinguni. Mungu akafuta. Futa. Yaani sikiliza, anaposema mbinguni anamaanisha kwenye ulimwengu wa roho. Sehemu yake na kiti chake kikafanya nini? Kilipofutwa, kikifutwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa mfano, tumemwambia huyu kwamba yule mfalme Uzia amefanya nini? Amekatwa shingo. Lakini kwenye ulimwengu wa mwili anaonekana anaishi. Si ndio? Lakini si amefutwa huko. Baada ya muda kidogo kule kutatimia huko. Atakuwa ameondoka. Bwana tusaidie.
Amen.
Mchawi akija kwako anaweza akakuletea wewe ndoto. Unaona umelala, alafu unasikia mtu anamuita mwanao, Esther, Esther. Katoto kako kananyanyuka kwenye ndoto, kanaenda kule kalikoitwa. Alafu unaanza Esther ameitwa, unaenda wapi? Unashtuka kwenye ndoto. Unaangalia mtoto wako yupo. Kumbe ni ndoto. Unaona hiyo habari eh? Kumbe ni nini?
Ni ndoto.
Kumbe ni ndoto. Alafu unachukua shuka, unamwangalia mwanao, unakuta yuko hai, hana shida. Unachukua shuka, unasinzia. Saa 11:30, saa 12 unasema mtoto inabidi aende shule. Esther. Esther amekauka. Ashaondoka. Alienda na wale waliomchukua. Ila wakati walipomchukua Ulisia hajaonekana. Alikuwa kawaida. Kumbe walishafanya. Umeshaelewa eh? Umeshaelewa eh?
Amen.
Kwa vinaanza rohoni vinakuja.
Mwilini.
Okay. Kwa hiyo mahali pao hapakuonekana, futwa, maanake jina lake na mahali hapo vikafutwa daima.
Tena.
Nimeshakwambia ardhi inaitwa kwa jina la mmiliki wa ardhi, si ndio? Jina la ardhi ni jina la mmiliki wa ardhi. Sasa ikitokea mmiliki wa ardhi amefutwa, na umiliki wa hilo jina limefanya nini? Limefutika, na hiyo ardhi imefutika. Kwa hiyo haina tena mmiliki. Mmiliki mwingine ndiye atakayeipa hiyo ardhi jina. Sasa leo Mungu akupe kuipa jina ardhi uliopewa na Bwana Mungu wako.
Amen.
Nakuuliza swali, je, kuna nchi akupayo Bwana Mungu wako hata sasa unaijua? Je, kuna nchi ambayo Mungu amekupa hata sasa?
Ndio.
Amen.
Jamani naulize, je, kuna nchi aliyokupa Bwana Mungu wako hata sasa?
Amen.
Ina jina la jirani au jina la kwako?
La kwangu.
La kwangu.
Haleluya.
Amen.
Inabidi uipe jina, iitwe kwa jina na jina la Mungu wako.
Amen.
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 Hesabu 23. Hesabu 23:28. Hesabu 23:28. Oh my God. Watu wanaenda sokoni saa ngapi? Saa 11 kamili.
Mimi nafanya saa moja tuaishie.
Amen.
11:30 kwa sio mbaya sana.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko kwenye pamoja? Hem, soma tuone.
Hesabu sura ile ya 23 mstari wa 28, Biblia inasema, basi Balaki akamchukua Balaamu akaenda naye mpaka kilele cha mlima Peori.
Ndio. Aha. Kilele cha mlima.
Peori.
Alafu angalia 25:3.
Biblia inasema, ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli.
Okay, kile kilima pale kiliitwa nini?
Peori.
Alafu Baali?
Leo
Unaona hiyo habari eh? Si umepata hiyo picha eh? Baali Peori, alafu kilima kinaitwa nini? Kwa hiyo maana yake kuna Mungu wa mahali panapoitwa Peori. Anaitwa nani? Baali. Baali si tunajua ni Mungu. Kwa hiyo Baali Peori maana yake kile kijiji ama kile kieneo kilibadilishwa jina lake kikaitwa kwa jina la Mungu wa kile kijiji. Imeeleweka?
Amen.
Kikabadilishwa jina kikaitwa kwa jina la Mungu wa nini?
wa kile kijiji.
Wa kile kijiji ama wa ile nchi. Mungu wa nchi akaipa nchi ile jina, ikaitwaje? Baali Peori. Ndiyo maana unaona mpaka leo taifa kama Israeli inaitwa Israeli. Lakini Yakobo akapita mahali akalala usingizi, akaota, akajenga madhabahu, akapaitaje? Betheli. Tangu hapo pakabadilika jina pakaitwa nini? Betheli. Nimeona watu wanabadilisha majina. May your name be powerful in the name of Jesus.
Amen.
May your name be great in the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amina.
Mungu akupe jina litakalobadilisha jina la mahali.
Amen. Napokea.
Hallelujah.
Amen.
Tulikuwa tunasema naenda Nigeria. Ulifika wakati tukaacha kusema naenda Nigeria, tunasema naenda Skoani. Watu wakatoka wakaacha kwenye jina Skoani wakaenda naenda kwa TB Joshua. Hawazi kusema naenda Nigeria, nasema naenda kwa TB Joshua. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Sijui kama naeleweka. Hey! Watu wapande gari Nzega mjini hawasemi naenda mboga, wanasema
The light of God.
Hey!
Amen.
Wanasema naenda mahali.
Amen.
Kuna mtu Nigeria anaitwa Nabii Jeremiah Omoto. Sikia, Fufein leo watu hawasemi naenda Nigeria, wanasema naenda Messi City.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unamuuliza kuna nini, anasema naenda Messi City. Sasa hiyo ni nchi gani tena? Kuna kiumbe kimebadilisha mji.
Amen.
Tuko kwenye pamoja?
Amen.
Kuna kiumbe kimepandisha jina, kikanunua majina ya nchi, kikanunua majina ya watu, Kikanunua majina ya taifa, kanunua majina ya mji fulani.
Amen. Amen.
Ule mji ukatekwa wote, ukabadilishwa jina, ukaitwa Messi City, lakini it is a city within a city. Ah, come on.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Emsema ninaona magorofa, ninaona nchi mpya, naona nchi mpya, nchi yenye viwanda, nchi yenye viwanda, nchi yenye magorofa, nchi yenye city, nchi yenye miji, nchi yenye neema, nchi yenye jina, kwa jina la Yesu.
Ninaona magorofa. Naona nchi mpya. Naona nchi Nchi yenye viwanda. Nchi yenye viwanda. Nchi yenye magorofa. Nchi yenye city. Nchi yenye miji. Nchi yenye neema. Nchi yenye jina. Kwa jina la Yesu.
Hiyo nchi inakuja kwa jina la Yesu.
Nchi inakuja kwa jina la Yesu. Amen.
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 Kuna mtu anaona sawa na ninavyoona?
Amen.
Nauliza, kuna mtu anaona sawa na ninavyoona?
Amen.
Jina jipya linakuja.
Amen.
Anawambia mji fulani, anasema hautaitwa tena Hefsiba. Ah, come on. Anasema utaitwa jina lingine. Ah, ya. Hautaitwa tena aliyeachwa, utapewa jina lingine. There is a new name that is coming to somebody. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Nchi inaipewa jina lingine. Ukitazama mboga nasema hautaitwa tena kamboga kamsosi ka watu. Hapana, hautaitwa kamboga tena, utaitwa kwa jina jingine. Hilo jina lipo katika ulimwengu wa roho, linakuja.
Amen.
Hey, whether I see it, whether I touch it or not touch it, but I see it and I name it in the name of Jesus. Ah.
Amen.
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 Inawezekana sioni, inawezekana sigusi, inawezekana sijashika, inawezekana sina jina leo, inawezekana sijulikani leo, hiyo hainitishi, lakini sekunde zinakuja nasema ninachokitazama kitatokea. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Isaya 62 verse 4 inasema, haleluya, anasema hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba,
Oh my God. Oh my God. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
na nchi yako Beula,
Na nchi yako Beula, come on.
kwa kuwa Bwana aufurahia na nchi yako itaolewa.
Oh, come on, oh, come on, oh, come on. Inawezekana kuna nchi ilikuwa inaitwa Mboga. Mungu alikuwa hataki kukaa hapo, lakini anabadilisha jina ili alipe jina lingine, alafu apate kuketi pamoja na mboga. Na maskani ya Bwana, tazama, ni pamoja na hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hey, hey, hey.
Amen.
Wakati huo, wakati watu wanasubiri pengine jina la mboga litakuwa kubwa sana, my dear, wanashangaa jina la mboga linashuka, alafu inakuja jina jingine, anasema ni nini kinaendelea? Unajua kule ninakotokea kuna wilaya inaitwa Horombo. Ile wilaya inaitwa Horombo kwa sababu kuna lijitu lililotawala Rombo ndani ya miaka 2.5 tu. Lilitawala miaka 2.5 tu, miaka 2.5 tu, wilaya ya Horombo. Kuanzia hapo nchi ikabadilishwa ikaitwa Horombo. My dear, it is possible to change the name. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Inawezekana kubadilisha jina la mahali.
Amen.
Inawezekana kubadilisha jina la mahali.
Amen.
Nasema Mungu akupe jina kubwa. Mahali pako pakaitwa kwa jina lako. Mji wako ukaitwa kwa jina lako.
Amen.
Ardhi ile ikaitwa kwa jina lako. Maana utakuwa na jina lenye heshima.
Amen.
Jina lako halitakuwa la kwako peke yake. No, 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 no. Litakuwa limekwisha kuolewa. Litakuwa na jina la Mungu ndani yake. Hallelujah, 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 hallelujah. Litakuwa jina la Mungu ndani ya jina lako. Watu watasema tunatazama, tunasema nikitazama ni kama namuona Esther, but it is not a real Esther. Nikitazama naona Mungu ndani yake. Na kwa hiyo mji huu unaitwa kwa jina la Esther. Na tayari mji unasema, oh hey, ni nini sasa tunaenda kwa Esther. Sasa wewe unaenda wapi? Naenda kwa Esther. Kwa Esther ndio wapi? Ambia wewe panda gari. Hata ukimuuliza konda mahali pale ukisema gari hii inaenda wapi, anasema naenda kwa Esther. Wewe unaenda wale kwa Esther, kwa Esther, kwa Esther, kwa Esther. Wakisema kwa Esther, kwa Esther, already makonda wanajua, madereva wanajua. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mwanangu, jina lako lifunike majina mengine kwa jina la Yesu.
Amen.
Napokea.
Nasema jina lako lifunike majina mengine kwa jina la Yesu. Jina lako liwe kubwa kuliko la wachawi. Hey. Jina lako liwe kubwa kuliko la wafugaji. Haleluya. Liwe kubwa kuliko hao waliojiita wakulima. Liwe kubwa kuliko hao waliosema ni wachawi, hao waliojiita waganga, hao waliojiita matajiri. Jina lako liwe kubwa juu yao kwa jina la Yesu. Hey. Jina lako liambatanishwe na jina la Mungu. Jina lako liambatanishwe na jina la Mungu. Ili jina lako liwe kubwa kama la Mungu wako kwa jina la Yesu. Utakapopita watu waseme, wewe ulikuwa unasikia kuna mwanamke mmoja anaitwa Sara. Ulikuwa unasikia zamani kuna mwanamke anaitwa Sara. So, yes, ndio yule unapoona. Huyo ndio yule, ndio yule, ndio yule. Ndio watu waanze kunyosha vidole wanasema ndio yule, ndio yule, ndio yule, ndio yule. Wanapofanya namna hiyo wanalikuza jina lako. Haleluya.
Amen.
Na wanapolikuza jina lako manake wanakupa umiliki juu ya nchi.
Amen.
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 Wanakupa jina juu ya nchi. Na ghafla unakuta ile nchi inaanza kuitwa kwa jina lako.
Amen.
Unajua kule Arusha kulikuwa na mji wanaita Kisongo. Sasa ulifika hatua mtu mmoja anaitwa Jodevi akawa na jina kubwa. Watu pale mjini ukipanda daladala hawasemi tena Kisongo, wanasema kwa Jodevi, kwa Jodevi, kwa Jodevi. Hey, hey, hey. Can I prophesy? Hallelujah. Saa inakuja ambayo mji huu utaitwa kwa jina la watumishi wa Bwana. Saa inakuja mji huu utaitwa kwa jina la wana wa Mungu. Saa inakuja mji huu utaitwa kwa jina la Mungu. Mungu atakayemiliki, Mungu mtawala, Mungu mwenyekiti, Mungu mwenye enzi katikati yetu. Hilo litakuwa jina lake, na jina lake litakuwa utukufu juu ya utukufu na utukufu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Nchi badilisha jina. Sema na mimi ninakubadilisha jina.
Nakubadilisha jina.
Umeshaelewa? Umeshajua? Unabadilisha nini? Unabadilisha nini? Sema kwa damu ya Yesu. Ninaingia kwenye ulimwengu wa roho.
Naingia kwenye ulimwengu.
Ninanunua hili jina.
Ninanunua hili jina.
Jina la mahali hapa. Majina ya waganga. Majina ya wachawi.
Majina ya wachawi.
Majina ya matajiri. Majina ya watu wenye majina.
Majina ya watu wenye majina.
Ninayanunua kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hey, sikia mwanangu, alifika Musa na yule nyoka wake. Alipobwaga namna hiyo, waganga walileta manyoka yao yakabilingita bilingita yakamezwa ndani ya jina moja linaitwa jina. Jina lako limeze majina ya waganga, jina lako limeze majina ya wachawi, jina lako limeze majina ya watu wanaojiita matajiri. Limeze na limeze na limeze jina la kazi ya Jehova, limeze majina ya kazi nyingine, limeze majina ya watu wengine, limeze na limeze na limeze na limeze na limeze na limeze kwa jina la Yesu. Nasema limeze kwa jina la Yesu. Nasema limeze kwa jina la Yesu. Nasema limeze kwa jina la Yesu. Na limeze kwa jina la Yesu. Na iapisha nchi itapike jina lingine ili meze jina lako kwa jina la Yesu.
Amen.
Simama namna hiyo, sema ninaamuru kuanzia leo.
Ninaamuru kuanzia leo.
Majina yote.
Majina yote.
Majina yote. Ninayameza kwa jina la Yesu. Ninayanunua kwa jina la Yesu. Ninatangaza jina jipya. Natangaza jina jipya. Jina jipya lenye nguvu. Naliinua jina langu, jina la Bwana juu zaidi ya majina yote, ya majina yote, maana jina langu ni pamoja na jina lipitalo majina yote, lipitalo majina yote. Ninaliinua, naliinua, naliinua. Aya, liinue jina lako, liinue jina la Bwana. Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo. Inua jina lako kwa jina la Yesu. Inua jina lako kwenye ulimwengu wa roho. Jinsi unavyoliinua jina lako ndivyo jinsi linavyoinuka. In the name of Jesus, ninainua jina langu kwa damu ya Yesu Kristo. Mji huu utaitwa mji wa Prophet Elisha Mbasha in the mighty name of Jesus. Utaitwa mji wa Moses Elisha Mbasha in the mighty name of Jesus, in the realm of the spirit. Ninanunua wilaya hii kwa jina la Yesu. Ninatangaza kuwa wilaya, na baadaye vizazi vya mbele ninatangaza Wa mkoa, in the mighty name of